Asante sana. Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, Mheshimiwa Peter Ambrose Lijualikali, mbunge wa Kilombero, sasa aulize swali lake.
Turejee tena swali hilo, linasema serikali ilibinafsisha viwanda mbalimbali nchini ili kuongeza tija katika uzalishaji na kutengeneza ajira kwa Tanzania. Je, serikali ina mpango wowote wa kuvirudisha serikalini viwanda vyake ilivyobinafsisha kwa wawekezaji na wakashindwa kuviendeleza, hususan viwanda vya MMT, NDC na UOP vilivyopo Mang'ula Mwaya? Swali linajibiwa na naibu waziri wa kazi, ajira na vijana Anthony Mavunde.
Biashara na Uwekezaji, napenda kujibu swala Mheshimiwa Peter Ambrose Lijualikali, mbunge wa Kilombero, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni dhamira ya serikali kuhakikisha viwanda vyote vilivyobinafsishwa vinafanya kazi. Tunataka viwanda vyote vifanye kazi ili rasilimali zile zitumike kikamilifu na kwa tija, tupate ajira kwa wananchi wetu, tuzalishe bidhaa na kuongeza wigo wa kulipa kodi. Kama kasi ndogo ya kurejesha viwanda inavyomsikitisha Mheshimiwa Lijualikali, nasi upande wa serikali hatufurahii hali hiyo. Tarehe 22 Juni mwaka 2017, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa mwongozo maalum kwa Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji juu ya kuharakisha ufufuaji wa viwanda hivi. Kabla ya mwezi Septemba mwaka 2017 tutatoa taarifa ya kwanza kuhusu uboreshaji wa viwanda hivi. Mheshimiwa Naibu Spika, viwanda vya MMT NDC ni moja ya rasilimali ambazo tumeanza nazo kufuatia agizo tajwa hapo juu. Kiwanda cha ushirika Wood Products Limited UOP, kama vilivyo viwanda vingi, vilisimamisha uzalishaji, kimekumbwa na matatizo na mashauri mahakamani na madeni ya benki. Hilo ni moja ya mambo ambayo yamepelekea viwanda vingi visiendelee, kwani wale waliopewa kwa bei ya hamasa waliuza rasilimali zile au kuweka dhamana benki na fedha waliopata kufanyia shughuli tofauti. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyoeleza kwenye sehemu ya kwanza ya swali, umetoka mwongozo maalum juu ya kushughulikia viwanda vya aina hii. Viwanda vilivyobinafsishwa lazima vifanye kazi. Yeyote mwenye kiwanda cha aina hiyo awasiliane na msajili wa hazina ili apate mwongozo utakaomsaidia kuendesha kiwanda au kuwapa walio tayari ili wakirekebishe.
Mheshimiwa Peter Lijualikali, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru. Kwanza ninashukuru kwamba serikali inajua hivi viwanda vimehujumiwa. Tuna viwanda ambavyo vilikuwa vinafanya kazi nzuri sana, lakini hawa ambao tumewapa wamekata mashine na kuziuza kama scraper. Hata kwa kwangu MMT imefanyika hivyo na serikali inajua, lakini kitu ambacho kinachonishangaza ni huu upole wa serikali kwenye kuwashughulikia watu waliotuhujumu, walioharibu mali zetu, wameharibu vitu vyote, alafu tunawabembeleza. Kwenye jibu la msingi hapa serikali inasema kwamba imewaambia hawa waliowekeza waje ofisini wapate mwongozo namna ya kuendesha au kuwapa walio tayari. Yaani watu hao wanabembelezwa. Sasa serikali hii sijui, naomba nipate majibu, kwa nini watu hawa wanabembelezwa kiasi hiki wakati wameharibu rasilimali zetu? Hiyo swala la kwanza. Swala la pili, kwenye kiwanda changu cha MMT kule kuna shida kubwa. Mwekezaji amepewa, amekata mashine, lakini bado ameongeza eneo la kiwanda, amenyang'anya ardhi karibu robo tatu ya kijiji. Serikali kama mjui, naomba mjue, na muombe waziri, twende Ifakara, twende Mang'ula, aende ashuhudie wananchi wa Mang'ula ambao wameporwa kiwanda, lakini pia wameporwa na ardhi.
Mheshimiwa Lijualikali, uliza swali lako la pili.
Twende Ifakara. Je, yuko tayari kwenda au hayuko tayari kwenda?
Mheshimiwa Naibu Waziri, naona umeulizwa maswali ambayo majibu yake ni mafupi sana. Kwanza, kwa nini unawabembeleza, lakini pia utayari wa kwenda.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, napenda kujibu maswali ya nyongeza Mheshimiwa Peter Ambrose Lijualikali, mbunge wa Kilombero kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika eneo la kwanza, kama nilivyosema katika majibu yangu ya msingi, serikali imeanza kuchukua hatua kupitia ofisi ya msajili wa hazina pamoja na taasisi ya TILDO. Sasa hatua ya kwanza tuliyoanza, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwanza unafanyika technical audit katika viwanda hivi vingi sana, maana idadi ya viwanda vilivyobinafsishwa ni takriban viwanda 153. Kwa hiyo tumeanza kufanya uhakiki na tayari tumeshapitia viwanda 110.
Kwa ajili ya kuvipitia na kupata taarifa zake. Na Mheshimiwa Naibu Spika, ninapozungumza hivi sasa, serikali hii haifanyi kazi kwa upole. Tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 2016, baada ya msajili wa hazina kutoa kusudio la kuvitoa baadhi ya viwanda, alikitoa kiwanda cha chai cha Mponde kwa sababu mwekezaji alikiuka masharti, na tarehe 15 mwezi wa tatu mwaka huu mwaka 2017 pia tumetoa kiwanda cha nyama Shinyanga ambacho kilikuwa kinamilikiwa na Triple S, na sasa tunaangalia utaratibu wa kuweza kukamilisha taratibu za kumpata mwekezaji mwingine. Kwa hiyo serikali hii haifanyi kazi kwa upole. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tunaendelea kuchukua hatua stahiki, na ninavyozungumza hivi sasa tayari viwanda 8 vimeshapewa kusudio la kuweza kuchukuliwa hatua. Mheshimiwa Naibu Spika, swali lake la pili anauliza kama kweli niko tayari kuongozana naye kwenda Ifakara, kwenda kwenye kiwanda hichi kule Kilombero kuona namna ambavyo jambo hili linafanyika kwa mwekezaji kunyang'anya ardhi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu ni ombi maalum la Lijualikali, Mheshimiwa Naibu Spika, niko tayari kuongozana naye kwenda Kilombero kwa ajili ya kazi hii.
Mheshimiwa Mariam Kisangi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi na mimi niweze kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa matatizo ya Mang'ula yanafanana kabisa na yale ya Mbagala, je, serikali ina mpango gani wa kutaifisha kiwanda cha korosho Tanita Mbagala ili kiweze kuendelea na kazi na wananchi wa Mbagala, vijana na kina mama waweze kupata ajira kutoka na kiwanda hicho?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mariam Kisangi, mbunge wa viti maalum, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ili nisichukue muda wako mwingi sana wa bunge hili, nirudie majibu ambayo nimeyatoa pale awali. Mheshimiwa Rais tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2017 alipokuwa katika ziara mkoa wa Pwani, ameshatoa maelekezo kwa Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji kuhakikisha viwanda vyote ambavyo havifanyi kazi vifufuliwe na apelekewe taarifa mapema. Na ninapozungumza hivi sasa tayari Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara pamoja na Waziri wa Fedha na Waziri wa Kilimo, baada ya bunge hili na makatibu wakuu wote watakaa katika kikao maalum cha kuona namna gani sasa kupitia ofisi ya msajili wa hazina kazi hii ya kuifuatilia viwanda hivi na kuanza kuvitoa ifanyike ili ile agizo la Mheshimiwa Rais lile limetekelezwa.